Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuna baadhi ya watu maskini wao waishiishi tu, watu waishi na wao wamo tu. Subhanallah, ni mtu yuaishi katika maisha yake, la swala yake, la saumu yake, la hija yake, la zaka yake, hasomi chochote. Sijakwambia msingi wa tauhid sasa, wala habari nao hana, bali hawa ndio wale ukishasikia afanyiwa raddi khurafi hivi, amefanya amezungumza maneno ya shirki shirki na bid'a, utasikia wale ndio mimi nilikuwa nina rai. Ehe, rai yako nini? Mimi naona bwana, nyi mashekhe bwana, msizungumzane bwana, ungemwita yule ukakaa naye, yani tule pilau. Huyu mtu yapoteza umma, umma wapotea, alingania katika shirk. Wewe ungeti, mimi wajua nilikuwa nina rai, rai zako kaa nazo mwenyewe, hizo rai zako kaa nazo mwanzo, njoo usome. Wewe huna ihtimam na dini mpaka uona dini ikichezewa kwako kitu kidogo tu, sema hivyo, wajua kila mmoja na rai yake. Sisi tumeambiwa fastaqim kama aratta umirta. Haya maneno wa kwanza ambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akaamrishwa asimame kama alivyoamrishwa, na huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa kwa asimame katika mstari wa sawasawa kama alivyoamrishwa na Allah. Ama chai yako, kahawa yako, tia sukari, tia chumvi, shorak, ni shauri yako, hakuna mtu atakwambia chochote. Chai if'al ma aradta, hakuna mtu atakuuliza. Lakini hii dini fastaqim kama umirta, we huna khiari ya kuchagua unavyotaka wewe, ati mimi nafikiria rai yangu hivi. La, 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 si rai yako wewe. Allah akwambia nini, mtume wake sallallahu alaihi wasallam akwambia nini katika dini, wewe fuata hayo.